Na mimi huwa mara nyingi zaidi tunatumia maneno ya Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba haya mambo yanafanyaje, yanafaa. Na hapo ndipo ningependa nianzie kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad kwamba kul siru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim walilkafirina amthaluha. Tunafahamiana vizuri katika suratu Muhammad anasema, sema wewe Bwana Mtume Muhammad kuwaambia hao masahaba zako na umma wako kwamba siru fil ardi, tembeeni duniani, fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, na waangalie namna gani ulivyokuwa mwisho wa wale waliopita kabla yao. Dammara Allahu alaihim walilkafirina amthaluha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza, aliwahilikisha. Namrud kutokana na ukubwa wa ufalme aliyokuwa nao, alienda kuangamizwa na mdudu mdogo mfano wa mbu. Tunafahamiana vizuri? Yule mfalme Ataturki wa Misri, wa Uturuki, ambaye baada tu ya kudondosha Ottoman Empire, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na madhila makubwa aliyoyafanya juu ya Waislamu, hata ilifikia mahala msako uliokuwa ukifanywa nyumba moja moja na kile alionekana kwamba ana msahafu ndani yake aliuawa na kuadhibiwa vibaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuangamiza kwa kumpa maradhi madogo sana. Yaani kwa kadiri unavyojiinua, Mwenyezi Mungu anatuma kitu kidogo ambacho kinakuja kufanyaje? Mwisho mbaya wa madhalim. Halikadhalika ndivyo alivyopotea Firauni na ndivyo alivyohiliki Karun. Wote hawa. Sasa wale wameacha athari ya maeneo waliokuwa wanaishi, wameacha athari ya yale waliokuwa wanayafanya. Hawa tunawazungumzia ni wale walioishi katika dunia hii wakimpinga nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Bwana Mtume Muhammad anaambiwa waambie hao umma wako, masahaba zako, lakini hao nao walingania na kukupinga, watembee duniani waone watu wa Lutu walivyohilikishwa, watu wa Nuhu walivyofanyaje, walivyohilikishwa. Na katika mfano huo huo ndivyo ambavyo watakuja kuhilikishwa wale wote ambao watakaoamua kumaliza maisha yao katika ukafiri. Walilkafirina amthaluha, na wale ambao ni makafiri wanaopinga juu ya mafundisho yako wewe Bwana Mtume Muhammad pamoja na manhaji hii ya Mwenyezi Mungu, na wenyewe wataangamia hivyo hivyo. Sasa hii maana yake ni nini? Kama Mwenyezi Mungu ameturuhusu kwenda kuwatembelea, kufanya utalii, kuangalia athari za wale waliompinga Mwenyezi Mungu, na ni amri ya Mwenyezi Mungu, ukifanya hivyo unalipwa thawabu. Vipi kwenda kumsomea Qur'ani ndugu yangu, au kwenda kutembelea makaburi ya wazazi wetu ambao wamekufa ilhali wanatamka shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah? Majibu mepesi na mafupi sana. Tumefahamiana vizuri? Hatuna haja ya kugombana. Ni namna tunavyotafsiri tu kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa tumewakumbuka ndugu zetu. Falsafa ya kuwakumbuka ndugu zetu imejengeka katika sampuli mbili.
Au sampuli tatu. Sampuli ya kwanza ni kuangalia mahusiano mazuri waliokuwa nayo baina yao wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Kwamba walikuwa na imani ya namna gani, waliishi katika staili ya namna gani katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo ambalo sasa hata sisi tunatakiwa tujitathmini baada ya kudurusi wao maisha yao yalikuwaje, kwa sababu hawa wanaotajwa ni sehemu ya watu ambao tulioishi nao. Kwa hiyo.